Asante Edward Kondela. Mtazamaji, karibu tuangalie yaliyojiri viwanjani ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Botswana katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tuungane na Evans Mhando kwa taarifa zaidi.
Dakika 87 nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta anaifungia Taifa Stars bao la pili ambalo linahitimisha ushindi wa magoli 2-0 wanaopata timu ya taifa Tanzania dhidi ya Botswana. Mapema nyota huyo anacheza soka la kulipwa katika timu ya KRC Genk inayoshiriki ligi soka daraja la kwanza nchini Ubelgiji. Aliifungia goli la kwanza katika dakika ya pili tu ya mchezo huo, ambao kocha mpya Taifa Stars Salum Mayanga anasema ni mwanzo mwema kwake pamoja na kikosi cha Taifa Stars.
Nia sasa hivi ni kuita vijana kuanza kuangalia tunafanya kitu gani tuende mbele, na inawezekana pia tusingeshinda leo tungefungwa, bado vijana wamecheza vizuri, wamecheza kwa nidhamu, wamejituma. Sasa kwa pamoja naomba tuungane, vitu ambavyo vya kiufundi zaidi naomba tuacheni pale itakapobidi, tutafuata maoni yenu.
Mara baada ya mchezo huo, nahodha Mbwana Samatta na kiungo mshambuliaji Faridi Musa wanasema ushindi huo unaweza kuongeza hamasa katika kikosi cha Taifa Stars.
Na imani hiyo kwamba hata kama haijaongeza kwa kiasi kikubwa, lakini kwa kiasi kidogo itakuwa imewavutia watu na kuona kwamba timu ya taifa inaweza ikashinda pia, sababu haikuwa mechi ndogo, ni mechi ya timu ya tulicheza na Botswana ambao walikaa wakachagua timu yao ya taifa, wachezaji ambao wanawaamini na wamekuja huku. Kwa hiyo mimi nafikiri tuheshimu wachezaji wetu kwa hichi ambacho wametupatia, kwa sababu wamepigana mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha kwamba tukiwa Tanzania hakuna baya ambalo linatokea, kwamba uwanja wa nyumbani tuutumie vizuri kila wakati tunapopata michezo kama hii ya kimataifa.
Kuna kitu tofauti tumefanya ambavyo imesaidia timu yetu kusonga mbele. Hicho ndio cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, na naomba vijana wenzangu pia wajitokeze kucheza professional kwa sababu pia ni easy.
Katika mchezo huo Taifa Stars ingeweza kuondoka na ushindi mnono zaidi kama safu yake ya ushambuliaji ingekuwa makini, hasa kwa kiungo mshambuliaji Simon Msuva ambaye alipoteza nafasi kadhaa za wazi za kufunga. Taifa Stars itashuka tena dimbani siku ya Jumanne kucheza mchezo mwingine wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya timu ya taifa ya Burundi Intamba Mu Rugamba, mchezo ambao pia upo katika kalenda ya shirikisho la soka ulimwenguni FIFA. Kutoka uwanja wa Taifa, mimi ni Evans Mhando wa TBC.
Na mtazamaji, hebu tupate na tuone jinsi ushangiliaji ulivyokuwa uwanjani hapo.
Mzima kabisa, nimesoma, niko mzima kabisa. Haya matatizo kutokuona nimepata pressure ya macho mwaka 2000. Hali ya kuwa mpira bado naupenda na mpira nimecheza. Ndio. Hisia ninayo kwa sababu na mapenzi ya mpira na mimi mwenyewe mpira nimejua kucheza. Kwa hiyo ninafahamu kila jambo.
Nimpongeze jamaa kwani ameonyesha uzalendo wa hali ya juu sana, kwamba kwa ulemavu ambao wanao nafikiri wengi ni ngumu sana kuja sehemu kama hizi, lakini jamaa ameonyesha uzalendo na moyo wake umemtuma kwamba pamoja na kwamba haoni, lakini still anaweza kutusupport. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kama funzo kwa Watanzania wengine waweze kutusupport pia.
Haya, ni shabiki huyo Ali Musa maarufu kama Babu Ali ambaye ni shabiki wa mpira pamoja na Mbwana Samatta aliyempongeza shabiki huyo. Lakini pia waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ametoa wito kwa Watanzania.